Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amina.
Amin. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tuwe waaminifu mpaka lini? Mpaka kufa. Mpaka kufa ndugu zangu. Mpaka kufa. Tuwe waaminifu japokuwa mateso kupata. Ziki ni mateso, ni majaribu. Ni matatizo. Haijalishi unapitia kiwango cha ziki gani, unapitia mlima wa aina gani wa magumu, mebakia mwaminifu hadi kufa. Kwa sababu gani? Utapata nini? Utapata taji ya nini? Ya uzima. Siri ya mbaraka. Utapata mbaraka wa uzima. Uaminifu tu. Uaminifu uletea uzima wa nini? Uzima wa milele. Mzee Majaliwa, uaminifu uletea nini? Uzima wa milele mzee. Uaminifu. Ukiwa mwaminifu kwanza hapa duniani, utakuwa maisha yenye baraka. Ukiwa mwaminifu, utaona maisha yenye baraka. Tena mbeleni hapo uzima wa milele unakungoja. Kwanza utafurahikia maisha ya hapa kwa sababu uaminifu anapata baraka tele. Kisha uaminifu atapata uzima wa milele, taji ya uzima. Unashinda vita, unashinda vita ya shetani ibilisi. Unakuwa mshindi. Ndio uaminifu tunapata baraka tele. Hiyo ndio siri ya mbaraka wa Bwana. Ni mojawapo, ni nyingi kwa sababu muda wetu ni moja, tutazungumzia tu siri ya mbaraka wa Bwana. Mojawapo ni uaminifu. Bakia mwaminifu. Tuweni waaminifu mpaka kufa ndugu zangu. Ijapokuwa hali itapitia hali mbalimbali ya maisha, tubaki waaminifu. Haleluya. Mifano mbalimbali ya Ibrahim, mifano mbalimbali ya Yusufu, ya Yakobo. Watu wote tuweze kuwataja hapa, tuweze vizazi vyao hapa, ni uaminifu wao. Tukianza Nuhu, ni uaminifu wa Nuhu. Tukianza ni mavisa vya mingi sana ambapo Biblia inaeleza namna gani walibakia waaminifu na wakakuwa hivi, hata Biblia ikawaeleza wao. Na sisi leo ni mfano kwetu kwa sababu uaminifu wao ulifanya kwamba Biblia iwaeleze hivyo. Tubakie waaminifu. Yakobo alikuwa mwaminifu kwa Bwana na kizazi cha Yakobo kikabarikiwa, hata Misri kikaenda kikabarikiwa. Donc ni baraka tele kama kwa mwaminifu. Donc uaminifu ni siri mojawapo ambapo sisi amefanya Mungu atubariki sisi. Haleluya. Mwaminifu atakimbia dhambi. Mwaminifu ataacha njia ambapo itampeleka aende wapi kubaya. Ni mwaminifu ule. Donc ni manjia mbalimbali ambapo sisi tunapaswa kuzingatia ili tubakie mwaminifu kwa Mungu, ili baraka wa Bwana tusikose. Mara wote tunalia sana kwa sababu tunapoteza uaminifu wetu mbali. Juu ya nini? Tamaa ya ulimwengu. Tamaa ya ulimwengu. Tunaacha uaminifu wetu kwa Bwana. Kupenda kupata haraka haraka, tamaa. Kupenda kuwa sana na nini ionekane, tamaa. Unaacha uaminifu wa Bwana. Na huko ni kuangamiza kwa ambapo unaendapo. Sasa sisi wana wa Mungu, leo asubuhi ya leo tunakumbusha kwamba tubakie waaminifu kwa Bwana. Haleluya. Ijapokuwa anatembelea vijana, ukiwa waaminifu kwa Bwana, mabinti waaminifu kwa Bwana, wa baba kina mama, huko uendapo huko mitaani, popote kazini, bakia mwaminifu kwa Bwana. Usidanganyike kwa ajili ya furaha ibilisi ya kidogo tu mchache tu upoteze baraka yako ya milele. Haleluya. Usikubali kupoteza baraka ya milele juu ya furaha ya muda mchache. Tusikubali hivyo. Shetani asipewe nafasi maishani mwetu. Tubakie imara na uaminifu kwa Bwana hadi kufa ili tukapate maisha ya uzima milele. Basi neno hii bariki mimi na wewe mjina Yesu Kristo. Amina.
Mjumbe. Mjumbe. Ni ujumbe mzito ambao umetoka. Tunaambiwa kwamba tupate kuwa waaminifu kwa Bwana. Sio mimi tu, na wewe pia. Ni lazima uwe mwaminifu kwa Bwana. Akija leo, akija kesho, je, atakukuta u mwaminifu? Hilo ni swala la kujioji mwenyewe. Na kama hauko mwaminifu kwa Bwana, piga hatua. Useme nimeyaacha haya, nimechukua upya sasa, ili nipate kuwa mwaminifu kwa Bwana. Ni jambo la msingi kwa Mkristo na ni maneno mazito. Usiyachukulie kiwepesi, kwa sababu safari ambayo tuendayo ni ngumu. Sitachukua muda mrefu, Wa kuzungumza, nichukue nafasi hii kwa sababu tumelishwa na mwisho wa kulishwa inabidi kunawa mikono. Kwa hiyo inabidi nikaribishe onyo la mwisho kwa wimbo mmoja. Karibuni.